Wadau wa takwimu za uingiaji wa wageni nchini, ndugu wafanyakazi wa Afisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, ndugu waandishi wa habari, karibuni katika siku yetu ya leo ya uwasilishaji wa takwimu za uingiaji wa wageni kwa mwezi wa Januari 2024. Wasilisho hili litawasilishwa kwenu na mkuu wa kitengo hichi cha takwimu za uingiaji wa wageni, na ikumbukwe kwamba hizi takwimu ni za uingiaji wa wageni wale wa international, kwamba hawa ni international visitors. Kwa maana hiyo tunapokwenda kupeleka huko kwa jamii, tuwaeleze kwamba takwimu hizi ni takwimu za wageni walioingia international. Na takwimu hizi sosi zetu ni mbili tu. Kuna sosi ile ambayo tunaitambua ya airport pamoja na ile ya bandarini. Kwa hiyo kwenye wasilisho letu tutaonyesha idadi ya wageni walioingia aidha kwa kupitia airport au kwa kupitia bandarini. Sasa nisichukue muda mwingi, labda kwanza niwakaribishe, karibuni sana. Na katika wasilisho letu hili litaanza nini wasilisho. Baada ya wasilisho tutatoa nafasi kwa wadau kuchangia lile wasilisho, kama kuna la ziada lile watalizungumza. Baada ya hapo tutatoa nafasi kwa waandishi kwa ajili ya kuuliza maswali, na maswala ambayo tunategemea hapa ni yale ambayo ya kujenga, jamani, ya kujenga na kuelimisha umma juu ya kile ambacho tunakiwasilisha leo hii hapa. Sasa ni muombe mkuu wa kitengo kwa ajili ya kufanya wasilisho na baadaye kulichangia wasilisho hilo.
Hamisi Abdurrahman Msham, na kwa niaba ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali na nachukua nafasi hii kuwasilisha takwimu za waingiaji wageni kwa mwezi wa Januari 2024. Katika uwasilishaji wangu kuna baadhi ya vipengele ambavyo vitahusika katika ripoti hii, na kwa kuanzia taanza na idadi ya wageni ambao kwa ujumla kwa mwezi ulioishia Januari 2024 tulipokea jumla ya wageni 73,468 ambao hawa ni ongezeko la asilimia 6.8 tukilinganisha na wageni 68,813 ambao hawa tuliwaripoti katika mwaka wa Januari 2023. Wageni hawa pia ni sawa na ongezeko la asilimia 4.7 ambao tukilinganisha na wageni 70,186 ambao tunazungumza katika mwezi ulioishia Disemba 2023. Tukiangalia wageni kwa mabara ambao wanaotokea, tunaona kwamba wageni 59,635 au wageni kutoka bara la Ulaya ambao sawa na asilimia 81.2 ya wageni wote ambao waliingia kwa mwezi wa Januari 2024. Na bara la pili ni bara la Afrika ambalo tulipokea wageni 5922 ambao ni sawa na asilimia 81 8.1 ambao ya wageni wote ambao walioingia Januari 2024. Bara la Asia ni bara la tatu kwa kuleta jumla ya wageni 2910 ambao sawa ni asilimia 4.0 ya wageni wote walioingia kwa mwezi wa Januari 2024. Na bara la Oceania ni bara la mwisho ambalo lilileta wageni 551 ambao sawa na asilimia 0.7 ya wageni wote walioingia nchini. Tukiangalia nchi tano ambazo zilizoongoza kuleta wageni kwa mwezi wa Januari 2024, tunaona kwamba nchi ya Italia imeleta wageni 11,173 ambao sawa na asilimia 15.2 ya wageni wote walioingia, wakifuatiwa na nchi ya Poland ambao walileta wageni 9295 ambao sawa na asilimia 12.7 ya wageni wote walioingia nchini. Nchi ya tatu ni nchi ya Ufaransa ambayo ilileta jumla ya wageni 7119 ambao sawa na asilimia 9.7, na nchi ya nne ni nchi ya Ujerumani ambayo ilileta wageni 5212 ambao sawa na asilimia 7.1 ya wageni wote walioingia nchini. Na nchi ya tano ni nchi za Scandinavian countries ambazo hizi zimeleta jumla ya wageni 3300 ambao ni sawa na asilimia 4.5 ya jumla ya wageni wote walioingia katika mwezi wa Januari 2024. Grafu yetu hapo inaonyesha jinsi ambavyo wageni walivyoingia tangu kipindi cha Januari 2020 mpaka 2024, Ambapo tunaona kwamba Januari 20 tulipata wageni 61,461, lakini waliteremka mpaka kufikia wageni 42,443 kwa mwezi wa Januari 2022, lakini trend inaonyesha kwamba kuongezeka mpaka kufikia wageni 73,468 kwa mwezi wa Januari 2024. Tukiangalia katika sehemu kuu za kuingilia wageni, tunaona kwamba wageni 65,662 waliweza kuingia kwa kupitia njia kuu ya viwanja vya ndege ambao sawa na asilimia 89.3, na wageni 7,806 sawa na asilimia 10.7 walipitia bandari kuu. Tukumbuke kwamba tuna njia mbili kuu za kuingilia wageni, ambao njia moja ni katika viwanja vyetu vya ndege na njia nyingine ni kwa njia ya bandarini. Hapa tunaona idadi ya wageni waliokuja kwa kupitia njia kuu mbili, njia kuu ya bandarini na njia kuu ya airport. Ambao njia kuu ya bandarini tumegawa katika makundi mawili. Kuna ndege ambazo zinazotoka moja kwa moja, tunasema ndege za nje ambazo zimeleta wageni sana, wageni wa asilimia 87.1, na wale ambao wanaingia ndege za ndani ambao wanatoka Tanzania bara kuja Zanzibar wamekuja sana asilimia 2.3. Kwa upande wa bandarini pia hivyo hivyo tumegawa katika makundi mawili. Kuna wale ambao kuna ndege zile ambazo, kuna boti zile ambazo zinazotoka moja kwa moja na zile ambazo zinatoka Tanzania bara. Zile ambazo zinatoka moja kwa moja wameleta wageni sana asilimia 3.0, na zile ambazo boti ambazo zinatoka bara kuja Zanzibar sana na wameleta wageni sana asilimia 7.6. Wageni na jinsi. Kwa mwezi wa Januari 2024 tumeweza kupata wageni 36,703 ambao walikuwa na jinsi ya kiume ambao sawa na asilimia 50, na tumepata wageni 36,765 tumepata sawa na asilimia 50.0 ambao walikuwa na jinsi ya kike. Tunaona uwiano wa wageni walivyokuja kwa mwezi wa Januari 36,000 kwa 36,000 ambao hata asilimia yake tumepata asilimia 50 kwa 50. Umri wa wageni. Chati inaonyesha hapo wageni asilimia 84.9 walikuwa na age kati ya miaka 15 na 64, na asilimia 6.5 walikuwa na age chini ya miaka 15, na asilimia 8.6 walikuwa na umri kuanzia miaka 65 na kuendelea. Madhumuni ya safari, tunaona hapo kwamba asilimia 99.1 ya wageni wote waliokuja nchini walikuja kwa ajili ya mapumziko, asilimia 0.7 kwa wageni walikuja kutembelea ndugu na marafiki, na asilimia 0.2 walikuja kwa sababu nyingine, mfano kama mikutano pamoja na kama mikutano yani. Na chati hapo inaonyesha jinsi ambavyo wageni wanavyokaa. Kuna wageni walikaa kwa muda siku moja mpaka siku 9 ambao tulipata asilimia 76.5, na wageni waliokaa kuanzia siku 10 na zaidi ambao sasa na kusema na asilimia 23.5 ya wageni wote ambao waliokuja Zanzibar. Tukiangalia siku walizokaa wageni kwa mwezi wa Januari, na bado tunaendelea na siku zetu zile zile 8 kama ambavyo tulivyokuwa tukiripoti katika miezi iliyopita. Na chart table yetu hapo inaonyesha jinsi ambavyo wageni walivyokuja tangu mwaka 2020 mpaka sasa hivi kufikia Januari 2024 kama ambavyo inavyoonekana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Vizuri sana kuhusu arrivals kwa hapa Zanzibar kwa mwezi wa January. Sasa sie tunachotaka kuangalia ni zile nchi ambazo tuna 0 point something percent arrivals. We should work on that one. Kwa nini tuna ile percentage ndogo kwa hapa hapa kwetu Afrika? Nitakupeni example ya Kenya. Kenya wao wame introduce what we call a maiden visa free arrival. That means that mgeni anakuja anapata visa, the only thing ambacho analipia ni electronic travel authorization ambayo ni sawa, I mean ni dola 30 ambayo ni sawa na 77,700 za hapa. Sasa ile kwa wao ime encourage watu zaidi kuingia ndani ya nchi yao, na watalii wengi zaidi wanaingia pale Kenya sasa hivi kuanzia Januari, kwa sababu wameintroduce hivi karibuni. Kwa hiyo wengi zaidi wanaingia pale kwao kutokana na hii maiden visa free arrival ambao wameintroduce. Sasa chengine kwa wao Kenya wenzetu wana exchange visitors sana na Egypt. Egypt na South Africa wanaenda sana pale kwao, and then hao wawili among themselves, Egyptians wanaenda sana South Africa na South Africa wanaenda sana kule Kenya, I mean Egypt. Sasa hicho ni kitu kizuri ku encourage kati yetu. We should not depend on hawa watalii kutokea Europe kwamba ndio iwe ni income yetu number one. Ile ina matatizo yake kama tulivyoona tulivyoangukiwa na COVID-19.
Watu waliacha kutembea na sie tukaanguka kitalii. Sasa kwa wao Kenya, they've introduced that one, kwa hiyo walipata visitors wengi zaidi. Tukiangalia hii African Development Bank 2023 walisema kwamba kunatakiwa kuwe na Africa iwe visa free openness index, na nchi 50 ndio zilifanyia kazi hicho kitu. Then we look at Rwanda. Rwanda na wao wamepata watalii kwa 2023 in all wamepata watalii mara tatu ya kile walichokuwa nacho pre-COVID. Kwa hiyo that is a very big improvement. Kwa hiyo kuliko ukiangalia in numbers, saizi wana 1.4 million ambayo ni mara tatu ya kile kilichokuwepo in 2021. What led to hawa watalii kuzidi pale Rwanda? Kilichoongeza kule Rwanda ni kwamba wale wenzetu wana airline ya kwao Rwandair. Rwandair iliongeza fleets. Kwa hiyo fleets za Rwandair kwenda kwenye nchi za nje zili improve threefold. Kwa hiyo sasa na watalii waliokuwa wanaingia kule kwao imekuwa ni namba kubwa sana. Kwa hiyo ikiwa nchi ina airline ya kwake, ile pia inaongeza kwenye kuongeza watu kuingia ndani ya ile nchi, kwa sababu watalii wengi hawapendi ile uingie ndege hii utoke uingie nyingine, wanaita long haul, utoke ndege hii uende ile, utoke hii uende ile. Lakini of recent tumenotice kwamba Zanzibar actually ndege zinakuja moja kwa moja kutokea kule kwao, hapa inakuwa ni final destination. Sometimes hazisimami hata pahala, there is no stopover, they come straight over. Ile ni good way forward kwa sababu ina encourage watu wengi kuingia. So kwa wenzetu hawa wameifanyia kazi sana ile tunaita MICE, Meetings, Incentives, Conferences and Exhibitions. Wameifanyia kazi sana wenzetu Rwanda, na walihold the Commonwealth Heads of Government meeting ambayo ni meeting kubwa sana kwa hapa duniani. Hii Commonwealth Heads of Government meeting, it was held in Rwanda. Obviously ile pia ina attract attention kubwa sana. Watu wengi sana wanakuja pale, international tourists, and ina encourage economy ya nchi pia. Then we look at FIFA Congress. FIFA Congress pia it was held in Rwanda. Sisi tuko wapi? Are we also looking for such opportunities kwamba sasa hivi tuiuze Zanzibar, because Zanzibar on its own, just ile jina Zanzibar inauza. Sasa wamefanya hiyo FIFA Congress, alafu wamefanya Women Deliver Conference to Others Destination Market ambayo walifanya kule Rwanda, and it brought in like 91 million US dollars. Kutokana na nini? They had 157 summits. Sasa kama na sisi tunataka ukifanyia kazi ile MICE, basi na sisi tuende on those lines. Kama wao wanaweza waka approach na kupata 157 summits kwenda kwao, why can't we also work on those lines? And these 157 summits zime attract tourists kama 67,000 delegates. Hivi karibuni walikuwa na moja ceremony inaita the 19th Kwita Izina. Kwita Izina ni maana ya naming the gorillas. Sasa kwa wenzetu Rwanda, wale gorillas ndio tourist attraction yao kubwa. Kwa hiyo sasa wanaweka ceremony ya kuwapa majina wale gorillas waliozaliwa kuanzia Septemba mpaka hapa Januari. Kwa hiyo inakuwa ni ceremony kubwa na inatangazwa huko duniani na watu wengi wanaenda pale ili waka participate kwenye ile conference ya Kwita Izina. Na actually wana invite wale watu wakubwa ambao duniani tunawasikia jina zao kubwa, those celebrities, watu wakubwa, wanawapa ile privilege ya kuname wale gorillas. Kwa hiyo that also actually attracts a lot of people. Na January walipata watu wengi sana, walipata 247 million in the first half of 2023. Hebu just imagine. Na chengine kilicho contribute kwenye utalii Rwanda ni improvement of infrastructure. Infrastructure wameifanyia kazi sana na ime generate a lot of income, which is a record 91 million. And then wenzetu actually, kama mnaona Arsenal wakicheza mpira, Visit Rwanda ile inanunuliwa.
Inanunuliwa by the country itself, lakini in the end watu wanajua kwamba huko duniani kuna nchi inaitwa Rwanda and they try to go and visit Rwanda because pameandikwa "Visit Rwanda". Kwa hiyo Rwanda wana promote Arsenal, wana promote Paris Saint-Germain, wana promote na Bayern Munich. We can also go that way, lakini naona kama tumeanza, there was some talk about Chelsea na sie tunaenda huko, let's hope tutafika. Lakini if you look at this, wao Rwanda walitumia 160 million in media value kwa ajili ya kupublicize, kufanya watangaze nchi yao, and then in the end wamepata 445 million in return, and then wamepata more than a million visitors wamekuja kwa ajili ya ile tu kuona kwamba "Visit Rwanda". Okay? Kwa Uganda wao, they have a rise also kwa January 2024. Hii imekuwa attributed to wamehost conferences kubwa. The Non-Aligned Movement Conference ilikuwa held in Uganda on the 21st, kama mnakumbuka, I think it was from the 17th to the 21st of January. Ile ili attract watu wengi sana. A lot of international delegates walifika pale Uganda kwa ajili ya hii. After that, like a few days later, wamehold G77 summit. G77 summit nayo ilikuwepo January 24, nayo ili attract visitors wengi mno. Kwa hiyo walipata like 1.5 million per year, contributing to 7.7 ya GDP ya nchi. 7.7 ya GDP ya nchi ni kubwa mno, and they have a deepening cooperation for shared global affluence. Sasa basi, experience ya ndani ya Afrika inaonyesha kwamba if you hold these big meetings kama hii ya Non-Aligned Movement, G77, unapata watu kuwa attracted kuvisit hiyo nchi yako. So experience from African countries show that kuna nchi ambazo zimeimprove kwenye utalii kutokana na meetings kama hizo. Egypt in 2009 walifanya hii Non-Aligned Movement ili attract watu 11.1 million in 2007. 2009, 12.5 million. In 2010, 14.7, before it may decline kwenye 9.8 in 2011. Na South Africa nayo it's the same story. They hosted in 1998, walipata 5.2 million in 1997, and then in 1998 walipata 5.9, and in 1999 walipata 6.02. Kwa hiyo sasa task ni kwetu sie. Let's also work on those loopholes ambazo tunahisi kwamba tunaweza tukaifanyia kazi kwa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar peke yake, jina peke yake inauzwa. Kwa hiyo hiyo tunaiachia authorities watatusaidia, na kwenye hiyo visa free imeattract watu wengi sana kuingia ndani ya nchi za wenzetu hapa East Africa, pamoja na kuunganisha kwamba wamefollow Gambia, Benin na Seychelles. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kama ilivyoelezwa awali na watangulizi wenzangu kwamba idadi ya watalii inaongezeka na sisi tunasema kwamba tunafanya vizuri kwa kuzingatia kwamba ongezeko la idadi hiyo ya watalii. Lakini ongezeko hile kwa upande wetu sisi idara ya uhamiaji, ambapo kauli mbiu yetu ni usalama na maendeleo. Tukianza na usalama, tunapaswa kuanzia mtu mmoja mmoja, kikundi cha watu, taasisi, hatimaye taifa, kuhakikisha usalama wa nchi yetu ni jambo la msingi sana. Naomba tuelewe kwamba wanapokuja watu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, wanakuja watu wazuri, lakini sio mara zote kwamba kunakuwa na watu wazuri ndani yake, kunakuwa na wengine wanakuwa sio wazuri. Kwa wale ambao hawaelewi, inakuwa vigumu kugundua hilo. Hapa nasema zaidi wananchi ambao hawana taaluma sahihi na wanakuwa wanafanya miamala na baadhi ya wageni. Hivyo nachukua fursa hii kutoa wito kwamba Kwa mtu yoyote ama taasisi yoyote ama kikundi cha watu ambao watahisi kwamba kuna vitu ama viashiria kutoka kwa mgeni yoyote sio vya kawaida, basi anapaswa atoe taarifa katika ofisi ya uhamiaji iliyo karibu naye. Idara ya uhamiaji ipo mpaka katika ngazi za wilaya katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Msisite hili, na tumechukua tahadhari zote za kiusalama kuhakikisha anayetoa ushirikiano, anatoa taarifa ambazo kwa namna moja au nyingine zinaonesha mwenendo mwema wa mtu huyo, basi tutampa ushirikiano na tunamhakikishia ulinzi. Ndugu wananchi, ulinzi ni jukumu letu, hivyo mtu asiwe na shaka katika hili. Tunaomba sana hili litekelezwe kwa sababu kwanza, ukizingatia kwamba katiba yetu kifungu cha 28 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kila mtu ana wajibu wa kuweka ulinzi katika nchi yetu. Hivyo ninasisitiza kwamba ulinzi ni jambo la lazima, na tutapofanya hivi kwa ushirikiano, kazi inakuwa nyepesi na inakuwa ya manufaa kwa wote. Na ieleweke kwamba katika falsafa yetu ya maadui wale wanne, maradhi, ujinga na kadhalika, basi tunaona kwamba tahadhari ama hatua za awali ni jambo la msingi sana. Hivyo nina matumaini kwamba mtaungana na sisi kwamba kutoa taarifa mapema italeta mchango mkubwa katika masuala yetu ya ulinzi, kwani hapo utaonesha kwamba wewe ni mzalendo na umetoa ushirikiano na umechukua ile falsafa ya kushiriki katika ujenzi wa taifa lako. Na ninahisi kwamba nimeeleweka katika hili. Jengine ni kwamba ongezeko la watalii katika visiwa vyetu vya Zanzibar ichukuliwe kwa mtazamo chanya kwa manufaa ya kiuchumi, na kama kuna mambo mengine basi watu wajifunze kupitia taaluma mbalimbali ambazo zinatolewa na taasisi zetu kuhusiana na kukabiliana na changamoto za kiutamaduni na maadili ambazo ni vigumu kwa mtu mmoja mmoja bila kuzingatia zile kanuni na sheria za nchi yetu, kwa kukurupuka tu basi anaweza akajikuta anakosea. Na tuko hapa kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawia. Jengine ni kwamba idara ya uhamiaji itaendelea kutoa huduma bora za kiusalama na ulinzi katika mipaka yake, ikiwemo mipaka ya baharini dhidi ya wahamiaji haramu ambao wanajaribu kutumia mipaka yetu ya baharini kwa kufanya cross cutting ama kuingia na kutoka kupitia mipaka yetu. Hivyo jambo hili hivi sasa tunalifanyia kazi na wakati wote mtaona matokeo yake, kwani idara ya uhamiaji tayari ishajipanga katika eneo hilo. Baada ya machache, naomba kuwasilisha.
Utalii ni muhimu sana kwenye ukuaji wa uchumi hasa wa Zanzibar, kwa sababu inasaidia kutoa ajira kwa watu wengi na ni chanzo cha pesa za kigeni kikubwa. Kwa hivyo ni muhimu kwa hii sekta na hii kuweza kufanya kazi vizuri, na kama mwasilishaji alivyoelezea kwamba ukiona mwelekeo wake, trend yake ni kwamba kuna ongezeko, na hili ongezeko linatokana na juhudi za serikali hasa kwenye kutangaza utalii na vivutio vilivyopo, na pia uboreshaji wa miundombinu.
Ukiangalia kuanzia kiwanja cha ndege, barabara, mahoteli, vyote hivi vinasaidia kuboresha na kuvutia watu zaidi. Pia ukiangalia karibuni ya Tanzania wanategemea kuanzisha ruti nyingine ya kwenda Urusi, direct flight kutoka Urusi kuja huku. Ya China wameshairudisha, ya South Africa ndo yenyewe inarudi. Kwa hiyo kwa kuwa na direct flight za kwetu wenyewe, ukiachilia mbali za watu wengine, kuwa na direct flight ya kwetu wenyewe inaisaidia kwanza kama airline ya nchi kuweza kupata forex. Pili, hiyo kuleta watu pia kuweza kuja. Kwa hiyo kwa ujumla wake serikali inajitahidi. Kuna mambo yanafanyika lakini hayajakamilika, lakini kwa ujumla wake inasaidia kuhamasisha na ukuaji wa sekta ya utalii na inasaidia kuboresha uchumi wa nchi. Kwa hiyo sisi msisitizo wetu kwamba tusaidiane na serikali kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unakuwa na unaendelea kukua vizuri na unaimarika.
Kwa hiyo tukiangalia zile arrivals tutaona ni kweli kuwa waingiaji wengi au watalii wengi wanatoka bara la Ulaya, lakini nataka niwahakikishie kuwa hilo tumeliona na tunalifanyia kazi, na sasa hivi tuna diversify, tunafanya ile market diversification. Kwa hiyo tumeanza kwenda kwenye mabara mengine. Kwa hiyo hilo nilikuwa nataka niliseme hivyo, lakini pia nilikuwa nataka niseme zile event kubwa mbili ambazo tulikuwa nazo kwa mwezi wa Januari, ambazo kwa njia moja au nyingine nazo zimechangia katika kuongeza idadi hiyo ya wageni. Kwanza tulikuwa na cruise ship, kulikuwa na Norwegian Cruise Line ambayo ilitokea Marekani. Hii ilikuja na wageni kama 2214 ambayo ilitia nanga katika visiwa vyetu na wageni waliteremka na kutembelea katika sehemu tofauti za vivutio vyetu. Lakini jambo la pili au event ya pili kubwa, kulikuwa na hii Zanzibar International Sports Festival ambayo ni mashahidi ilifanyika hivi karibuni, ambayo hii ilikuwa na component tofauti. Kulikuwa kuna marathon, triathlon, kulikuwa kuna michezo ya kuogelea, beach soccer na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nayo hii kwa kiasi kikubwa nayo tunaweza tukasema ni kitu ambacho kimesaidia kuongeza hiyo idadi kubwa ya wageni ambayo tumeiona kwa mwezi wa Januari. Kwa hiyo hayo ni matokeo mawili makubwa ambayo yalikuwepo kwa mwezi wa Januari. Lakini tumesema tunakoelekea kuna mwelekeo mzuri. Kuna mwelekeo mzuri kwa sababu hivi karibuni Zanzibar imetajwa kuwa ni sehemu bora ya kutembelea. Kuna gazeti moja kule Travel Guides ambalo liko Uingereza ili limeitaja Zanzibar kama ni sehemu moja nzuri ya kutembelea, Best African Places to Visit in 2024. Lakini kitu cha pili ambacho nilikuwa nataka nikiseme kuwa kinaonesha mwelekeo wetu sio mbaya, kuna hii World Surfing Kite Association, vile what we call zile vishada ambavyo vinaendeshwa kule pwani, especially Paje kama watu wametembelea. Kwa hiyo kuna association ya dunia ambayo inashughulika na ule mchezo. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2024 tunategemea kuwa na World Cup ya kite surfing ambayo itafanyika Zanzibar na inategemewa kufanyika tarehe 17 mpaka tarehe 21 Julai. Kwa hiyo nafikiri kwa mtizamo huo tunakoelekea si kubaya, na serikali hivi sasa kama tulivyokuwa mashahidi tunaiona inavyojitahidi katika Kuifanya destination iwe bora zaidi. Kwa hiyo utengenezaji wa barabara, airports na vitu vingine ni dalili kuwa serikali iko vizuri na inaangalia sekta ya utalii kama ni muhimili wa uchumi wa nchi.